Ndugu yangu Muislamu, yule ambaye ulivichunga viungo vyako kufanya maasi katika mwezi wa Ramadhan, iyyaka an tutalliqaha tasra'u fil maasi ba'da Ramadhan. Tahadhari sana, kuwa makini sana kuviachia viungo vyako vifanye maasi baada ya mwezi wa Ramadhan. Kuna baadhi ya watu mwezi wa Ramadhani anakuwa makini sana kufanya maasi, kufanya dhambi ya aina yoyote, lakini baada ya Ramadhani hayuko makini, anajiachia kwenye kufanya maasi. Tena pengine anasema ndiyo mtindo na staili ya kusherehekea ile Idi. Ni siku ambayo wamekuwa watu wanajiingiza kwenye ulevi, ni siku ambayo wamekuwa watu wanajiingiza kwenye uzinzi, wanajiingiza kwenye wizi, wanajiingiza kwenye kamari, wanajiingiza kwenye aina mbalimbali za maasi, na wao wakiona kwamba ndiyo namna nzuri ya kusherehekea na ndiyo namna nzuri ya wao kupata ladha na kuenjoy katika baada ya kuwa wamemaliza mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, fahamu kwamba alladhata allati qadatka ila maasiyati llah satadhhabu wa tafna. Fahamu ile ladha unayoipata ambayo inakusukuma na kukuhamasisha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu itaondoka na itamalizika. Ukiamua kufanya uzinzi siku baada ya Ramadhan utafanya, baada ya hapo utakuwa hufanyi. Ukiamua ulevi utalewa baada ya hapo, lakini pombe zitaondoka kichwani. Kama ni wizi utaiba, baada ya hapo utafanya utakachokifanya, lakini fahamu yabqa ithmuha sawadan fi sahifatika, madhambi yake yatabakia kuwa ni toni jeusi katika peji yako, katika karatasi lako, katika faili lako, na majuto yake yataendelea kubaki katika shingo yako, haitokuacha kama hukutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, tadhakar shahadatuha alaika, kumbuka ushahidi utakaokutolea viungo vyako ambavyo uliviachia na ukaviruhusu vimuasi Allah baada ya Ramadhan. Kumbuka vitakutolea ushahidi siku ya Kiyama. Allah anasemaje? Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hiyo ni siku ambayo mwanadamu, nakhtimu ala afwahihim, tutaifunga midomo yao. Wao si wamezoea, mwanadamu si amezoea, akiharibu akikosea, anajua mdomo wake anaweza kuongea. Kama hawezi kuongea yeye mwenyewe, atamtafuta mtu, atamlipa ili aongee kwa niaba yake. Cha msingi tu apindishe ule ubaya aliyoufanya. Kwa hiyo ule mdomo ambao unaoutegemea kwamba utakuokoa kwenye matatizo wakati ambao umeshabanika, Mungu anasema siku hiyo nakhtimu ala afwahihim, midomo yao tutaifunga, haitaongea. Watukallimuna aidihim, tutaisemesha mikono yao, yani mikono itaanza kuongea. Watashhadu arjuluhum, na miguu yao itakuwa inatoa ushahidi wa nini? Bima kanu yaksibun, yale waliokuwa wanayafanya. Fahamu ndugu yangu Muislamu, mwili wako huo ambao leo unajua kinachoongea ni mdomo tu, siku ile ambao wewe ukiwa umeuachia baada ya Ramadhani ufanye maasi, siku ile ya Kiyama kila kiungo cha mwili wako kitakuwa kinakutolea ushahidi lile ulilolifanya. Sawa sawa, uwe umejulikana na wazazi wako, uwe umejulikana na mume wako ama mke wako, ama hukujulikana. Maana kuna mwingine anaweza akaufanya uchafu akafanya maasi, hajulikani kwenye familia yake, anajulikana huko alikofanya. Siku ile viungo vyako vitakutolea ushahidi. Binadamu kwa kuwa ni muongeaji sana, ataviambia viungo, kwa nini mnaongea ongea? Kwa nini mnanitolea ushahidi? Kwa nini, mbona mlikuwa hamuongei nyinyi? Viungo vitajibu nini? Antaqana Allah alladhi antaka kulla shay, aliyeturuhusu tuongee ni Mungu ambaye ndiye aliyeruhusu kiongee kila kitu. Kwa hiyo usione ajabu ndugu yangu Muislamu, tahadhari sana kuwa wewe siku ya Kiyama ni miongoni mwa watu ambao waliofilisika, wamekosa kila kitu katika kheri ambazo walizokuwa wamezifanya kwa kurudi katika maasi na mambo maovu baada ya mwezi wa Ramadhani.